Na mtazamaji wa Habari Maalum Media, taarifa ambazo zimeweza kutufikia hivi punde ni kuhusiana na basi la Isamilo ambalo linafanya safari zake kutoka Mbeya kwenda Mwanza limepata ajali katika mteremko wa Inyala na uokozi bado umeendelea. Nimefanikiwa kuzungumza na kamanda wa jeshi la polisi mkoani Mbeya na hapa anatubainishia zaidi kuhusiana na hali halisi jinsi ilivyo mpaka sasa hivi. Karibu sana kamanda, hali halisi ikoje kwa sasa?
Ni sahihi kabisa kwamba saa 1 kasoro dakika 20 asubuhi gari ya Isamilo T 629 CQV basi ikiwa inaendeshwa na dereva mmoja ajulikanaye kwa jina la Malimi, eneo la Inyala, ilikatika kutaka kuovertake ikarudi upande wake wa kushoto, ikawa imelala ikalalia upande wa kushoto, ikasababisha majeruhi takriban 22, lakini kati yao 8 wamepelekwa hospitali ya rufaa na 14 wamepelekwa hospitali ndogo dispensary ya Inyala. Majeruhi wote wako salama na wanaendelea vizuri.
Na je, katika
Chanzo cha ajali ulikuwa ni mwendo kasi ambao ulisababisha anataka kuovertake, akaona gari nyingine inakuja mbele yake, akaenda upande wa kushoto, ndio gari ile ikawa imelala. Ile gari tumefika pale tumeinyanyua, imepata uharibifu wa vioo kama ilivyo upande wake wa kushoto, lakini pia na gari imeharibika, haiwezi kuendelea na safari. Lakini kuna gari lingine litakuja kwa ajili ya kuwachukua hao abiria walioko pale waweze kuendelea na safari.
Na katika ajali hiyo hakuna mtu yote aliyepoteza maisha?
Hakuna. Mpaka sasa hakuna mtu aliyefariki.
Nikushukuru sana RPC.
Asante, nikutakie kazi njema.
Asante. Na mtazamaji wa Habari Maalum Media, tutaendelea kukujuza juu ya taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zimetufikia kuhusiana na majeruhi mbalimbali ambao wamelazwa katika hospitali. Usisite kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Habari Maalum TV. Mimi naitwa Method Charles.